Asante, thank you. Thank you. Please sit down. Tafadhali tuketi. Moderator wetu Reverend Gichuhi and the CAC session, our elders, deacons, deaconesses, group leaders, Wakristo wote wa Mwiki Parish, viongozi wetu hamjambo. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji wetu, asante sana kwa neno na kutukaribisha hapa katika ibada ya Jumapili. Tulikuwa hapa miezi iliyopita na tukasema tutarudi kusaidiana na washirika katika kazi ya ujenzi wa nyumba hili la Bwana ambalo ni nyumba kubwa, na mumepitia bidii, mumetia bidii, na nilipoona pale district wanatoa, kwa sababu mimi hutembea makanisa mengi yetu ya PCEA, andũ a district ndamu ina nĩ kĩara, nimeona 30,000, 20,000, 200,000, 5,000. Hey, tumejifundisha kama watu ya PCEA. I have seen the effort ya members wa kanisa hili, na ndio tumekuja na hao viongozi pia, na sisi tuongeze nyinyi kidogo, tutembee hii safari pamoja. Hata kama haiwezi isha mara moja, tutatembea hii safari mpaka ifanye nini? Sisi kazi yetu tukiwa Wakristo na wale ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu ni kushirikiana na Wakristo kujenga nyumba safi na nyumba nzuri la Bwana, na ndio tumekuja leo, na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia, na tumekuja kufanya kazi ya Bwana. And mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu nitazungumza kesho jioni, takuwa na interview kesho, niko na maneno tomorrow. Nitaangalia vile maneno iko, vile Kenya naenda, na nitasema kesho. So mine is to say Kenya is a country of the rule of law and constitutionalism. Na katiba yetu has granted several freedoms, ikiwemo freedom of worship, freedom of association, freedom of speech, freedom of movement. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. That is very, very unfortunate. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week tumetumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe unatembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now Let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here, wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa, wakarudishwa ndani, wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi, tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? It's very insensitive, it's very unkind, and it's something that we don't understand. But doesn't matter really, musijali. Gutire buretekaga atia? Gutire buretekaga atia? Mũgĩkũyũ augaga ona rĩrĩa nduma ĩkimanĩte ki, gũkirie gwĩka atĩa? Njuge o ũguo mũrona gũikarĩte ũguo nĩguo kũhiana. Many decisions have been made na watu wamenyamaza, muendelee kunyamaza. Mkiona mumezidiwa, mnaendelea kuimba nyimbo za Mungu. Muendelee kunyamaza tu, no mugure kabuku ta karia ka iria. Atuĩka kaũndũ mũgeka atĩa? Kaka ũmũthĩ nĩ mwandĩka? Nĩ mwandĩka? Eka kaũndũ mũgeka atĩa? O ũrĩa mwene wa iria mũthenya wa kũrĩhwo athiaga akaruta kandi yake agatarĩrwo kiro ciake akaheo mũcara. Onake kandi yake kahinda ka mũcara karuta nĩ mũkaruta kĩ? Hau nĩ hega. Ndikwenda ngĩrie hau. Ngaria rũciũ ndĩmũhe maũndũ merĩ matatũ KTN rũciũ thaa 1:30 nginya thaa 3, ithaa 1:30 tũteretange tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara, ndĩmũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ, no tũthiĩte o kahora na ithuĩ tũrenderio guoya no tũtikũgũra tondũ twĩ ciana cia Mau Mau. Na unajua sisi kama tungekuwa waoga, mzungu angetukalia mpaka wa leo hangekuwa ametoka Kenya. Lakini wazazi wetu walienda msituni, mzungu akiwa na ndege na bunduki na kila kitu, lakini tukavumilia mpaka mzungu akaondoka. Kwa hivyo hatuwezi tishwa. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5. Sawa sawa? Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Sasa nyinyi msijali, chama yetu iko tayari, tukijitayarisha mambo ya uchaguzi pole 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 pole, tukisumbuana na huyu jamaa, lakini msikuwe na wasiwasi. Mungu wako na Mungu halali, tena hakuli ugali.
Mungu ni yule yule na hakuna pahali ameenda. Mungu atatulinda, atatuchunga. So hivyo Reverend, tumeshukuru sana, na kwa sababu tungetaka tuchukue pesa hii waheshimiwa, ndio tukuachie, ndio na sisi tuweze kuelekea. Na niseme hivi, vijana wetu tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigana na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema, tulipotolewa niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Nataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Turamuonera ki? Kwa muige thayo. Let's be peaceful, and even if we are provoked, we try to contain ourselves, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tungetaka tupate pesa, wajumbe leteni pesa tuachie kanisa. Lete chondo hapa.